Nakala ya hili tukio. Tukio hili linasajiliwa na vyombo vya habari mbalimbali na litakuwepo tu katika YouTube huko na litadumu insha Allah. Kwa hiyo wewe wala simu yako usipate tabu, pengine umekaa engo mbaya ukatutoa tuna malolo bure. Waache hawa watu ambao wako rasmi, tutoke vizuri ili mambo yawe mazuri insha Allah. Sasa ni kwenda kupandisha bendera ya maadhimisho ya elimu ambayo ndio tukio maalum lililotukusanya hapa. Kabla ya kutaja kwa mwaka huu watakaobahatika kuongozana na mudiri pamoja na mwenyekiti wa TAMTA kupandisha bendera hii, ofisi ya katibu mkuu wa TAMTA inasema tutambue kwamba leo ni mwezi mosi Muharram mwaka 1447. Kwa hiyo pamoja na mambo mengine, sherehe hizi pia zitaadhimisha mwaka mpya wa Kiislamu. Aswaliwe Mtume Muhammad. Walioambatana nasi katika hadhara hii ya upandishwaji wa bendera ya maadhimisho ni nyote nyinyi watukufu wa Islam, na mudiri anatambua uwepo wenu na anazitambua hadhi zenu nyote, lakini waliowakalia juu yenu ama waliowatangulia mbele ni mzee katika wazee wa Tanga, Sheikh Salim Kasim Kisauji, ambaye pia yeye ni mwenyekiti wa ushirikiano wa mashekhe wa taasisi za Tanga, Sheikh Samir Sadiq Hemedi, mudiri wa madrasa Shamsil Maarif, Sharif Surur Hashim Al-Musawa, mudiri wa Hudhaifa ibn al-Yamani au Imam I'tisam, madrasa I'tisam, Sheikh Yusuf Abdullah Subki, mwalimu wetu Sheikh Yusuf yupo hapa, lakini yuko Sharifu Muhana Ahmad Mahine ambaye ni makamu mwenyekiti wa ushirikiano wa mashekhe wa taasisi za Tanga, Sheikh Hariri Mbwana Mbauro, mudiri wa Shamsi Duha, Sheikh Rai Rashid, mudiri wa madrasa Nurul Huda, Sheikh Ali Hasani Sankole, katibu wa taasisi gani? Katibu mkuu umeniandikia katibu wa ushirikiano wa mashekhe wa taasisi za Tanga. Na pia tunaye Sheikh Waziri Maftaha ambaye ni mwakilishi wa taasisi kubwa sana ya Al-Firdaus hapa jijini Tanga. Tunaye Sheikh Shaaban Hariri, Sheikh Ali Shaaban Hariri ambaye ni naibu rais wa madrasa Mawa al-Islam. Lakini tunaye naibu mudir wa madrasa Shams al-Maarif Sheikh Rashid Ali, na tunaye naibu mudir wa Mawa Sheikh Isa Nuhu. Nyote mliokuwepo mnatambuliwa na wengi sana wako hapa. Tunaye Sheikh Mahdi Muharram Kitembe Alhaj sana, yuko na Sheikh Samir Ahmed, wamekaa pamoja na walikuwa pamoja Makka kule, mashaallah, walituongoza vizuri.
Kuna mwenyekiti wa Zaharau yule
Mwenyekiti wa Zaharau
anaitwa Mbarak Mwakizuma.
Sheikh Mbaraka Mwakivuma. Kwa hiyo hadhara imepakata watu wakubwa, bali imepakata watu wa taasisi zote wako hapa. Sasa hivi tunakwenda katika upandishwaji wa bendera. Watakaopandisha bendera, wa kwanza ni mudiri wa Madrasa Shamsia Alhaji Sheikh Muhammad Khatibu Kigoda, ambaye ndiye mtunza wa nyaraka hii ya bendera kwa umri wote huu, lakini ataambatana na ndugu yake Sheikh Yusuf Abdallah Subki. Wataongozwa na mwenyekiti wa TAMTA Sheikh Mudhihir mwenyewe, lakini wataongozana na wawakilishi kutoka katika taasisi akiwemo Sheikh Mbaraka Mwakivuma, mwenyekiti wa Zaharau, Sheikh Samir Sadiki, mudiri wa Shamsul Maarif, Sheikh Hariri Mbwana Shamsu Dhuha, na mwakilishi wa wanafunzi wa zamani wa Shamsia Sheikh Ali Nasr. Na kwa mwaka huu jopo la wanawazuoni wa TAMTA wamemuongeza Sheikh Muhammad Konsel Muhammad kwa kuwa ni naibu kadhi mkuu Tanzania. Kwa hadhi hiyo chuo kinampa heshima kwamba na yeye sasa ni katika wakuu watakaopandisha bendera hii. Katika wazee wa Tanga Sheikh Ahmad Makalo na Sheikh Kisauji ambaye ni mwenyekiti wa ushirikiano. Kijana atakayewawekea mazingira mazuri ni mjukuu wa Sheikh Muhammad Ayubu, Sheikh Mwinyi Anzwani. Karibuni madrasa na bendera ipande.
Yupo pia katika hadhara hii Sharifu Kiduru ambaye yeye ni kiongozi wa tarika ya Kadiria hapa.
Hapo hapo simtasahau. Na katika wanaopandisha bendera wote hao watasindikizwa na masharifu wote waliokuwepo hapa, masharifu wote waliokuwepo hapa, Saddam, Ahlali, Mahdali, wote Badawi, wote waliokuwepo hapa, inshallah, wajomba zangu, watu wote, masharifu wote inshallah.
Muridu wa Rashada yule.
Na naibu mudiri wa Rashadi pia yupo hapa, Sheikh Ali Shamtari. Na madrasa sasa ni kasida na bendera ya maadhimisho upande inshallah. Sheikh Mwenye, karibu waongozi wazee katika zoezi hili. Waache watu online tu. Yalla La Naam, bendera inapaa. Subiri, subiri, mashariki hawajafika hapo. Subiri kidogo, subiri, mwenyekiti wa TAMTA anakuja. Wapi? Bendera ndio, subiri. Bendera ngoja kidogo. Mwenyekiti anakuja na mashariki ndio hao. Na bendera ndio hii maadhimisho inapaa. Kuja wote hapa. Wallah. Yalla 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 yalla. Haya, tusikilize dua ya bendera hapa. Haya, dua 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 dua.
الفاتحة. إياك الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم أحينا على الإسلام والسنة، وأمتنا على الإيمان والتوبة. اللهم جملنا بالعافية والسلامة، وحققنا بالتقوى والاستقامة، وأعذنا من موجبات الندامة، إنك سميع الدعاء. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم، وصل وسلم على سيدنا محمد.
كان في حياته.
Naam. Salamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Hiyo hawa wanazuoni wanasema jumla inaingia kati ya. Siku Ni ya ilmu, si ndio? Tangu mzee Sheikh alivyosema siku ya ilmu leo ya kuadhimisha ilmu. Kwa hiyo lilokuwa latakikana hawa watu wote waliohudhuria hapa wawe na wao ni watu wa ilmu. Sasa niachie basi kwanza, wawe watu wa ilmu. Na utakwenda mwambia nini Mwenyezi Mungu wewe kwamba hukusoma na umezaliwa Tanga na umekulia Tanga na kuna taasisi za elimu Tanga nzima.
Asante Sharif.
Kwa hiyo linalotakikana sasa watu wa Tanga, haswa wazee, turudi kwenye ilmu, tusome ili tujue tumefanya makosa gani, tujirekebishe, na watoto wetu tusiwaachie hivi hivi. Sawa sawa, inshallah khair kubwa itapatikana. Asante.
الأقارب والآباء قد.
Allah, ni message tu inaenda, haijulikani nani kairusha.
والآباء قد.
Oh. Naam.
Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwanza naomba utulivu. Hadhara ya kidini, jambo la kidini, na niwaombeni watu wote tukae, na wale ambao wako huko hawakujaliwa kukaa, basi pia niwe nimewaomba kukaa na kusimama kwao iwe ni kukaa. Ninachotaka kusema, kuna ile kauli mbiu yetu, tumtumikie mlezi wa roho zetu Sheikh Muhammad Ayub. Ninachotaka kusema kwa wanafunzi wote wa makao makuu tuliopatana katika vikao vyetu vya ndani, huu ni muda kila mmoja aondoke aelekee kule jikoni. Kauli yetu mbiu, tumtumikie Sheikh Muhammad Ayubu, mlezi wa roho zetu. Nikifanya hivi ni kila mwanafunzi wa makao makuu aondoke. Kwa shauri, tukikufikia hapo ulipo, kwa maana mkono ulioonyesha ishara hii haukukuondoa, e bwana we, utatuvurugia hadhara. Naomba kila ambaye kaikubali kauli yetu mbio, tumtumikie Sheikh Muhammad Ayubu, mlezi wa roho zetu. Wanafunzi wote wa makao makuu ni wakati wa kwenda jikoni, na nilisema ishara ya mkono wangu itakuwa hii. Salamu alaikum.
Asante Mwalimu Mufawidhi Sheikh Zain bin Sheikh Abdallah Ayubu na Waislamu na wageni wetu wote mliohudhuria.
Nichukue nafasi hii chache. Kuna watu tumeshirikiana nao katika mambo mengi na tunazidi kushirikiana nao, na hususan katika jambo hili. Tunawashukuru sana kwa namna walivyoshirikiana na sisi katika kujitolea kwao kwa namna zozote zile za kujitolea kihali na kimali. Lakini tunaomba watu bado waendelee kutuunga mkono ili tuweze kulifikisha jambo hili mwisho kwa pamoja. Salamu alaikum. Wanafunzi tuondokeni, ishara hiyo naipa kwa mara ya pili hiyo. Na ukibaki hapo tukukifikia utatuvurugia hadhara, ujue. Mipera iko ya kutosha. Kwa mara ya mwisho, kila mwanafunzi wa makao makuu utizame mkono ni wa kwake yeye. Asalamu alaikum.
Wageni wetu wote mnaomba mkae.
na tukae mkao wa kupata baraka. Hapa mtindo umebadilika kwa sababu wageni wanatoka mbali, wako watu wengine wameingia usiku, wengine wameingia hii alfajiri. Kwa hiyo mudiri imempendeza aone kwamba kuandaliwe karamu asubuhi hapa, watu wawe wamepata chai kwa ajili kidogo waweze kupata nguvu. Lakini kuna matangazo machache sambamba na hilo wakati tunakwenda kwenye kufunga hadhara yetu hii. Tangazo la kwanza, kuna beji ya Tamta Day mwaka 2025 nimevaa. Beji hii iko pale katika ofisi za uchapishaji pale katika jengo la Ali Hassan Mwinyi, nafikiri kwa Mwalimu Abdi Anzwara. Beji hii iko pale, imependeza kabisa. Mimi ndo nishavaa ya kwangu, imenikaa vizuri hapa beji ya Tamta Day. Yuko mudiri Sheikh Muhammad Khatibu Kigoda amependeza, utaona na watu wengine mbalimbali wako hapa. Tukae vizuri watukufu wa Islam, tukae kutizamana, tukae kutizamana kwa ajili ya kupata hiyo chai na karamu iliyoandaliwa na Sayyid Mudiri. Tukae. Na tangazo la pili jingine ni kwamba tukimaliza hapa tutaelekea pale kaburini kumzuru Sheikh Muhammad Ayub na ndugu zake, na kutakuwa na visomo mbalimbali pale kaburini, lakini pia patakuwa na samaa salafia itakayoongozwa na Mahad Nuri Sunna kutoka Dar es Salaam chini ya mwalimu wetu Sheikh Yusuf bin Hussein Asubki. Muhimu sana kuhudhuria pale kaburini kumzuru shekhe na ndugu zake, lakini kadhalika watatajwa na wanafunzi wake baadhi watakaokumbukwa pale kaburini na kuhudhuria ile samaa. Tangazo jingine ni kwamba mkononi kwangu kuna kitabu cha maonyesho ya leo, ya kesho. Kesho ni siku ya maanake leo katika ratiba yetu baada ya ziara hapo ya shekhe, tukirudi tutakwenda kwenye Ijumaa, na baada ya Ijumaa tutapumzika, lakini baada ya asri itakuwa ni ziara kuelekea kule Mnyanjani. Na mara nyingi tunawaomba wale wote wenye vipandwa, wale wote wenye vipandwa kwa maana ya pikipiki, magari, baiskeli na vipandwa vya aina nyingine kama vipo, waje kushirikiana nasi kwa ajili ya ziara ya Mnyanjani. Ziara kule ni kumzuru Sheikh Shehe bin Sero na Sheikh Ayub bin Khamisi, na ni watu wenye karama sana, muhimu sana kuhudhuria katika ziara hii. Muhimu sana kuhudhuria katika ziara Mnyanjani kumzuru Sheikh Shehe bin Sero na kumzuru leo. Waweza ukaenda ukamzuru siku yoyote, lakini kwenda kwa Sheikh Sero leo, leo narudia hapo, kwenda kwa Sheikh Sero leo hii, leo hii saa 10 alasiri Sheikh Sero yuko pale. Kwa hiyo kama una gari lako, una mgonjwa wako, una baraka unataka, una biashara, una nini, hudhuria uende kwa Sheikh Sero, lakini shati leo, jitahidi hiyo shati leo. Leo jamani, habari ya leo mnayo leo, twende kwa Sheikh Sero leo sote sote, kila mwenye mambo yake inshallah, twende kwa Sheikh Sero na mambo yote yatakaa vizuri. Lakini kesho kwa mujibu wa ratiba, baada ya leo tukimaliza ziara usiku itakuwa ni maulidi ya Simtu Durar na yatakayoongozwa na wanafunzi wanawake wa zamani, lakini sote tunatakiwa tuhudhurie. Leo ndo siku ya maulidi pia hapa ni maulidi maalum ya kuadhimisha ilmu, maulidi ya Simtu Durar, maulidi yanayosomwa na wanawake ambao ndio wenyewe. Kesho sasa itakuwa ni maonyesho ya watoto wa kike wa makao makuu hapa, na kitabu cha maonyesho ndio hiki hapa, shilingi 2000. Ukikitaka shilingi 2000 utakipata. Naam, watu wakae waangaliane na chai iletwe, na huku bado hakujakaa vizuri high table. High table haijakaa vizuri bado. High table bado haijatulia. Tunaomba watu wakae vizuri. Watu wakae vizuri. Watu wakae vizuri, watu waweze kupatiwa chai. Mambo ya hapa yamekaa sawa sawa. Mambo ya hapa yamekaa sawa sawa. Naam. Sheikh Yusuf bin Hussein bin Abdullah Subki anatualika hadhara yake ya Mahad Nur Sunna inayoitwa Mahad Nur Day. Hadhara hiyo mikrofoni zimekuwa nyingi, nyingine ziweke chini. Hadhara hiyo asema Sheikh Yusuf, Mahad Nur Sunna Islamia Inayo furaha kubwa kuwaalikeni wote katika maadhimisho ya elimu tangu kuanzishwa mwaka 99 mpaka leo 2025 yatakayofanyika Bunjuei, Dar es Salaam kuanzia siku ya Ijumaa tarehe 11 mwezi wa 7 mpaka tarehe 13 mwezi wa 7 2025 siku ya Jumapili. Ratiba siku ya Ijumaa asubuhi saa 1 dua ya ufunguzi, na baada ya swala ya Ijumaa kutakuwa na maulidi ya kina mama na maonyesho ya wanafunzi wa kike pamoja na kina mama watu wazima wa matawini, na usiku baada ya Isha ni samaa hapo hapo Mahad Nuri Sunna. Siku ya Jumamosi tarehe 12 kuanzia saa 4 asubuhi mpaka saa 10 jioni ni maulidi ya kina mama sambamba na maonyesho ya wanafunzi wanawake pamoja na kina mama watu wazima makao makuu yaliyokusanya masala mbalimbali ya dini yetu ya Uislamu hapo hapo Bunju. Na baada ya Isha itakuwa ni maonyesho ya wanafunzi wanaotoka matawini pamoja na maulidi makubwa sana ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tarehe 13 itakuwa ni kilele cha maadhimisho hayo kuanzia saa 10:30 mpaka saa 12 jioni. Kutakuwa na zafa itakayoanza maeneo ya Kizota Bunjuei kupitia barabara ya Bagamoyo hadi kufikia viwanja vya Mahad Nuri Sunna Islamia. Na usiku baada ya swala ya Isha takuwa ni darasa maalum zilizokusanya masala mbalimbali ya dini yetu ya Uislamu zitakazotolewa na wanafunzi wanaume wa hapa makao makuu Mahad Nuru Sunna Bunju A, Dar es Salaam. Nyote mnakaribishwa wenu katika Uislamu Sheikh Yusuf Hussein As-Subki. Jamani, mwaliko wa mwalimu wetu anatualika kuanzia tarehe 11 tuhamie Dar es Salaam insha Allahu Taala. Watu wa chai Maalim Zeni na watu wa chai Maalim Zeni na watu wa chai yatakiwa ni haraka haraka. Leo ni Ijumaa na tuna ziara pale kaburini na tuna samaa nzuri kabisa pale. Baada ya samaa tuje Ijumaa, na baada ya Ijumaa tuelekee kule Mnyanjani ili tuiwahi ile leo, tuelekee Mnyanjani kuiwahi leo, iwe leo leo, tukakutane na Sheikh Shehe bin Sero na Sheikh Ayubu bin Khamis. Na tunawaona wale watu wenye vipandwa, kama una gari lako, una pikipiki yako, una bajaji yako, una baiskeli yako, basi ufike hapa saa 8 mchana kwa ajili ya kuwasaidia wale ambao hawatakuwa na vipandwa, ili ukapate baraka kwa wazee Sheikh Shehe bin Sero na Sheikh Ayubu bin Khamis. Na tunaendelea kusisitiza